Ikiwa vilabu mbalimbali vinaendelea kuimarisha timu zao katika kufanya sajili za wachezaji mbalimbali, mabenchi ya ufundi, viongozi mbalimbali, Young Africans kupitia kocha wao mkuu Mwargentina Miguel Gamondi amesema kuwa ataendelea kuboresha benchi lake la ufundi kwa kuleta makocha wengine watatu wapya. Hii ilikuwa ni saa chache tu tangu Yanga wamtangaze Musa Ndao, raia wa Senegali, kuwa kocha msaidizi wa timu ya Young Africans. Tunafahamu Musa Ndao alishawahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya Wydad Casablanca. Huyu ni raia kutoka nchini Senegal. Kocha huyu Musa Ndao amechukua nafasi ya Mburundi Cedric Kaze ambaye mkataba wake umemalizika. Tunafahamu Cedric Kaze alishawahi kuwa kocha mkuu wa Young Africans, lakini pia akarudi kuwa kama kocha msaidizi chini ya Nasreddine bin Nabi El Professeur. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi wakubwa wa Yanga, ujio wa kocha Ndao ni pendekezo la kocha Miguel Gamondi kutoka nchini Argentina. Tunafahamu kwamba Miguel Gamondi alishawahi kufanya kazi na kocha Musa Ndao katika kikosi cha Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca. Gamondi amempendekeza kocha huyo kutokana na kuwahi kufanya naye kazi katika kikosi cha Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca nchini Morocco msimu wa 2020 2020 2021. Lakini pia Gamondi ameahidi kuendelea kuliboresha benchi lake kwa kuleta kocha wa magolikipa, kocha wa viungo na mtathmini mechi, yani video analyst, ambao wote hao watatambulishwa hivi punde hapo klabuni Young Africans. Joto linaendelea kuwa kubwa sana kwenye sajili, lakini wenyewe wanasema tusubiri inyeshe tuone wapi panavuja, kwa sababu Simba wanafanya tambo zao, Singida Fountain Gate nao hawajabaki nyuma, kama vile vile ambavyo Azam FC nao wanafanya tambo zao kwenye sajili mbalimbali, na tunafahamu Azam walicheza mechi ya kirafiki na Al Hilal Omdurman na wakapata ushindi wa bao 3-0. Prince Mpumelelo Dube naye aliingia kambani mara moja. Kwa hiyo Young Africans nao hawajabaki nyuma. Kocha mwa Argentina anaanza kuonyesha cheche zake baada ya kumleta Musa Ndao, lakini pia amesema ataleta vyuma vingine vitatu. Msimu unaofuata wa NBC Premier League utakuwa wa ushindani mkubwa sana. Hii hapa ni Billionaire TV, endelea kufuatilia taarifa zetu, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Billionaire TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi turn on notification ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu. I go by the name Amo Promise, the golden voice himself. You can call me the generator. Billionaire TV, let your mind talk.